Mtu anaweza kuwa mraibu wa social media, mtu anaweza kuwa mraibu wa filamu chafu, mtu anaweza kuwa mraibu wa chakula, anaweza kuwa mraibu wa chakula. Mtu ni mraibu wa junk food, fast food. Mtu anapenda tu akitoka apate chakula tayari kile ale. Hii uraibu kama hii inatokamana na kitu kinaitwa katika Kiarabu almuathirat, almunabbihat. Mwanadamu hawezi akakaa sehemu kwa muda mrefu bila ya kujishughulisha na kitu, bila ya kufuata kitu kinachompatia taathiri. Kwa lugha nyingine wanasema stimulus, ile kitu ambacho kwamba kinakuvutia wewe kwa kitu unakifanya haraka kwa haraka. Mfano, leo umkalishe kijana katika room ambayo kwamba hamna kitu ndani yake, na moja katika duat mmoja anaitwa Ahmad Shaqiri amefanya tajriba kama hii. Amechukua vijana wanne akawaweka kila mmoja katika room tofauti, kisha akampatia kitu kama button, ukigusa wewe unapigwa na shoti. Eh? Ukigusa ina electricity pale, ukigusa wewe unapigwa na shoti. Kila mmoja akapewa yake, kisha akapokonywa kila kitu, ako kwenye room peke yake. Alokaa masaa 2 pale, mwanzo kabla hajaingia ameoneshwa akigusa anapigwa na shoti, kwa hivyo ni hatari kwake yeye asiguse. Lakini ajabu, kila alowekwa kwenye room yake baada alotoka, maanake wote wamewekewa wakae hapo masaa 24. Kuna alotoka baada ya masaa 2, masaa 3, masaa 4, masaa 5, alo give up baada ya masaa hayo. Watu kama hao ukiwaangalia ndani yake, alokaa masaa 2 kwa uchache amegusa ile button mara 10. Si kwamba hajui yaumiza, amegusa ikamuumiza, ikampiga shoti, akaumia, akatulia. Kisha akakaa tena, akaona hana kitu cha kufanya, akagusa tena, akakaa tena mara tatu, akagusa tena, wahakadha, kwa mfululizo huo. Kwa nini? Kile kitu yokijua cha mdhuru, lakini hawezi kukiwacha. Na ndio hali tuliokuwa ndani yake sisi wengi wetu. Mtu yajua hii social media yanidhuru, yanayachukua muda wangu, hii junk food yanidhuru. Maanake ile haja ya ile muathirat, maanake ile haja ya stimulus ni kitu cha kawaida katika maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu apenda kula. Kuna watu wala kwa sababu wapenda na kuna watu wala kwa sababu waweze kuishi. Okay, tuseme mwanadamu anahitaji kula, sio? Si kila mmoja yupenda. Haya, mwanadamu apenda ama ahitaji kula. Mwanadamu huyu chakula kile cha kawaida ndicho kinachoziba haja yake katika kula, lakini chakula ambacho kwamba kinawekwa zaidi ya haja yake ndio yeye hukipenda zaidi. Mathalan, tofauti ya junk food na vyakula vyetu vya kawaida ni kwamba ile sukari iliyofaa kuwekwa kwenye chakula cha kawaida kwenye junk food iko zaidi. Ile chumvi inayofaa kuwekwa kwa kawaida kwenye junk food iko zaidi. Ile mafuta inayofaa kuwekwa kwa kiwango cha kawaida kwenye junk food iko zaidi. Ndio maana ukila ile baga unapoinunua kule nje unahisi taste yake ni tamu kuliko ile unayofanywa na mama nyumbani, kwa sababu wamekuwekea vitu zaidi ya haja yako, na wewe wapenda vile vitu zaidi ya haja yako, na ukishatumia kile kitu ambacho kama ni zaidi ya haja yako huwezi kutoka ndani yake. Ndio hicho kitu kinachoitwa super stimulus, almuathir alkhariq ama almunabbihat alkhariqa, ile kitu ambacho kwamba ni zaidi ya haja yako. Katika social media, kama wanadamu tunahitaji kuengage na watu, kuwa social. Mtu anahitaji kuwa akikaa sehemu aweze kuongea na mtu mmoja na wawili na watatu. Hii ni haja nafsia, ni haja ya kibinadamu ya kimaumbile. Ni mwanadamu, ni insanu ijtimai, ni mwanadamu wa kijamii, anahitaji kutaamal na watu, kuongea na watu. Lakini ile haja ambayo kwamba sisi tunayo ilikuwa tuipata kwa mtu mmoja, mtu utaona na marafiki wa mmoja ama wawili. Kwenye klasi ya watu 48 utakuta kijana rafiki yake yeye ni wawili ni watatu, sio wote wale 48, na mwingine ni wawili ni watatu, wahakadha. Sasa lakini ile haja yetu Tulipoletwa social media, pale ulipokuwa ukiongea na mtu mmoja na wawili unapatia focus kamili, hapa sasa unapatiwa text kutoka na watu 50, 100. Huyu anakutext, huyu anakutext, huyu anakusocial, huyu unapata notification hapa, hapa unapata like, hapa unapata comment. Ile haja yako wewe kama mwanajamii, kama insan, kama mwanadamu imekuwa unaipata zaidi, super stimulus. Ile haja yako zaidi yake ndio unayoipata katika social media, unakuwa sasa wewe huwezi kutoka ndani yake. Kadhalika katika filamu chafu, kila mwana wa Adamu ako na haja ya, ako na shahwa ameumbiliwa ndani yake. Ndiyo mimi na wewe tukapatikana katika dunia kama hii. Ile shahwa, matamanio na haja iliyokuwa ndani ya moyo wetu ama ndani ya mwili wetu, tumewekewa njia yake ya kisahihi, ya kihalali ya kupata, kusema ni mke mmoja, ni wawili, ni watatu, ni wanne. Hii ndio inashibisha stimulus yako, haja yako. Lakini unapokuwa wewe ukifungua website moja unapata filamu ama video 11 ama video 111 ama unapata video 1111, inakuwa ile ni zaidi ya haja yako. Na wewe ukishaingia katika kitu ambacho kama ni zaidi ya haja yako, huwezi kutoka ndani yake, huwezi kutoka ndani yake. Hii ndio maana ya uraibu kwa talkhis.